Kila nikipita naona maono yangu ndo naona vitu kama hivyo.
Boreshwe.
Nasema yani hii sehemu bwana.
Naam.
Alafu kingine ule mnara wa Mwenge.
Kama unakumbuka, tarehe 9 Disemba mwaka 2024, mkuu wa mkoa wa Arusha Paul Christian Makonda aliwakutanisha viongozi mbalimbali wa kidini, dini ya Kiislamu pamoja na dini ya Kikristo, lengo likiwa ni kufanya maombi maalum kwa ajili ya mkoa wa Arusha. Katika mkusanyiko huo wa viongozi wa kidini alihudhuria nabii ambaye ni maarufu zaidi ndani ya jiji la Arusha kutokea katika huduma ya Ngurumo ya Upako, Nabii Mkuu Dr. GeorDavie. Na nabii huyo alitabiri mambo makubwa juu ya uongozi wa RC Makonda. Alisema kuwa utakula mema ya nchi mpaka ushangae. Leo Kelvin amefanikiwa kufanya exclusive na nabii mkuu Dr. GeorDavie kutoka Ngurumo ya Upako, wakizungumzia masuala mbalimbali, lakini pia amemuuliza yale makuu uliyoyaona kwa mkuu wa mkoa wa Arusha Paul Makonda, unamuona wapi siku za mbele? Nabii mkuu amejibu, lakini pia elezea kuwa mnara wa Mwenge ni kivutio kikubwa sana ndani ya jiji la Arusha, na ametoa ushauri wake nini cha kufanya. Nikukaribisha kutazama exclusive zima. Hii ni Kiswahili TV, lakini pia hakikisha una subscribe.
Nabii mkuu amezungumza mwanzoni kwamba mkuu wa mkoa wa Arusha Mheshimiwa Paul Christian Makonda miongoni mwa vile vikubwa ambavyo amefanya ni pamoja na kuwakutanisheni pamoja viongozi wa dini.
Yes, yes, kabisa kabisa.
Na wewe ni miongoni mwa watu ambao haufichi furaha yako pale ambapo labda umekuwa naye kwenye baadhi ya shughuli.
Yes.
Kauli ya mwisho kabisa nakumbuka ulimwambia wakati ule tunafanya maombi tarehe 9 mwezi Disemba kwamba atakula mema ya nchi mpaka atakushangaa.
Yes. Ndio. Yes. Yes.
Nini ambacho unakiona kwake?
Siwezi kuongea kila kitu.
Naam.
Kwa sababu kuna baadhi ya vitu ukiongea unafukuza baraka. Baraka. Unafukuza baraka mapema.
Naam. Naam.
Kwa hiyo kuna vitu vya kuacha tu kwenye closet, ila vikitimia basi tu unasema bwana anaona.
Yeah. Lakini atakayezungumzia sasa hivi ikitokea la kutokea tuseme kwamba nabii alizungumza hiki.
Hapana. Nilishaongea siku ile pale, mwenye akili si
Likuwa fumbo sana nabii lile.
kila mtu ana akili, lakini basi wabebe moja, changanya na beba ile moja, utachanganya na mahesabu.
Naam. Lakini mtu mkubwa fulani ambaye unamuona kwa siku za mbeleni huko. Ni mtu mkubwa kwa siku za mbeleni.
Bwana, naomba tuache swali hilo, naomba nisijibu zaidi.
Naam.
Paul Makonda anafanya kazi nzuri sana ambayo tunai appreciate, sio mimi tu, nadhani watu wengi sana, watu wengi, yes.
Yeah. Yeah, ni kweli.
Yeah.
Nini ambacho unafikiri anaweza kukifanya kama kiongozi wa mkoa wa Arusha ambacho labda ulikuwa unakiona ni kikwazo ama ni changamoto kwa mkoa huu?
Mimi bwana napenda kuboresha sana mji. Unaona, mimi napenda, mimi ni mtu mwenye maono ya kuboresha vitu viwe vizuri. Yani kama maono nilionayo hasa kila ninapokuwa mahali napenda papendeze, pakae vizuri. Na kama kuna jambo ningependa kutoa kama pendekezo au ushauri, najua serikali ina tayari mikakati yake na kila kitu, najua inaweza ikafanya hivyo vitu, ni kuboresha haka kamji ketu kapendeze, kwa sababu sasa hivi ameweka nguvu nzuri sana kwamba ni mji wa kitalii na tumeweza kuona vitu vinapendeza.
Yeah. Naam. Naam. Kitalii. Naam.
Mimi mwenyewe nimefurahi na nimepita kule Clock Tower, naona kuna simba kule, kuna simba wako pale, kuna wanyama wanyama wako pale.
Naam, naam, naam. Shughuli naam.
Kwa hiyo hili jambo ni zuri. Kwenye roundabout naona kama kuna mabango yanaonyesha hifadhi zetu.
Naam, naam, naam.
Kwa kweli inaendana na ile hali ya mji na hii kanda kwamba ni ya kitalii.
Ardhi. Naam.
Kwa hiyo sasa kuna baadhi ya vitu navyo tuviangalie. Kwa mfano, najua kuna utaratibu, lakini najua yatashughulikiwa kwa sababu serikali siku zote ina mikakati ya namna hiyo.
Naam.
Lakini kwa mfano tukiangalia, nitakupa mfano mdogo tu. Inawezekana haya maeneo yana shughuli zingine, lakini kwa mfano kuna maeneo, kwa mfano ukitoka Technical College pale
Naam, naam.
unaenda kufika ile barabara ya Nairobi ile kubwa Moshi ya Namanga, kuna misitu mizuri sana.
Naam, naam. Naam.
Ukitoka pale pia ukianza kwenda Mianzini, kila kona hasa upande huu kuna misitu mizuri sana.
Naam.
Kule wenzetu Ulaya wanakuwa wanatengeneza pavement kule pembeni ya lami, watu wanatembea, afu kuna vimgahawa gahawa, watu wanakaa, wengine wana internet, wana surf nini, mambo yanapendeza sana.
Naam. Wanakaa naam.
Kwa hiyo hizo sehemu mimi kila nikipita naona maono yangu ndo naona vitu kama hivyo.
Boreshwe.
Nasema yani hii sehemu bwana.
Naam.
Alafu kingine ule mnara wa Mwenge. Ule mnara wa Mwenge ile ni icon kubwa sana kwa Arusha. Ule mnara ule kama inawezekana, Mungu akijalia, ule mnara inatakiwa Watu wapewe kama Wachina wafanye kazi pale kidogo, wauweke uwake taa kama wa Ufaransa ule wake wote kabisa taa kuanzia chini na wenyewe una bling bling hivi usiku, watu kila wakienda wanapiga picha, yani inakuwa ni mahali pa kufurahia kabisa, patapendeza sana.
Yeah. Chini. Kwa kufurahia, naam, naam. Naam.
Machache tu hayo ndio mawazo yangu.
Ya kuboresha, naam.
Najua serikali ina mipango mikubwa zaidi ya hiyo.